Najua sasa hivi macho na masikio ya mashabiki wengi wa soka hapa Bongo ni kuona vilabu vyao pendwa kwa maana ya Simba na Yanga vitawasajili wachezaji gani mara baada ya thank you kutawala, kwa maana kuwapa mikono ya kwaheri wale wachezaji ambao hawatakuwa nao katika safari yao ya msimu ujao, yaani msimu wa mwaka 2023 2024. So habari zimekuwa kubwa, lakini nyingine ambayo inagonga vichwa vya habari leo, tetesi zilizopo ni kwamba Simba kwamba imeifanyia umafia Yanga, ambao mchezaji waliomleta wao wenyewe wamemwahi na wamemsainisha leo, kwa sababu Yanga walitangaza jana kwamba leo watatambulisha mchezaji mwingine ambaye wataondoka naye kuelekea Malawi. So stories zimekuwa nyingi sana. Mchezaji huyo ambaye anatajwa ndio atavaa jezi namba 6, wengine wanasema Fabrice Ngoma, Mzimbabwe ambaye Kongomani ambaye alikuwa anachezea Raja Casablanca ya Morocco na pia kuchezea AS Vita. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana kwamba, lakini ikumbuke kuwa Simba wametangaza wenyewe kambi yao maandalizi ya msimu mpya wataiweka Uturuki kwa muda wa wiki 3. Lakini Yanga wenyewe wamesema kutokana na muda wakirejea kutokea Malawi ambako watacheza mchezo Julai 6 dhidi ya Nyasa Big Bullet, mchezo wa kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Malawi. Wataweka kambi Avic Town, hawataweka kambi nje ya nchi kwa sababu muda umewatupa mkono, na hii ikiwa ni mara ya pili mfululizo kufanya hivyo baada ya mwaka jana pia kuamua kuweka kambi nchini na kufanya maandalizi yao. So zikiwa zinaendelea tetesi kwamba mchezaji ametekwa, sijui Simba wamemchukua, wamemsainisha wao, Yanga wamemkosa. Yanga wameandaa kibonzo fulani ambao kinasemekana kama kinawapia kijembe Simba kwamba wamemchukua mchezaji wakampeleka kwa CEO, CEO akasema sio huyu, huyu wa online huyu. Lakini Ahmed Ally yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram akapiga kijembe, akasema, akaandika posti fulani ambayo inatafsirika kwamba hichi ni kijembe ambacho kinaenda kwa watani zao wa jadi Yanga. Ahmed Ally akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika, hata kama ningekuwa ni mimi ndo mchezaji ndio niende Malawi niache Uturuki, akiwa na maana kwamba hata kama ndio ilikuwa imesajiliwa na Yanga, yani kuna timu inaenda Uturuki kwa kambi afu nyingine na Malawi, ndio ataacha kuchagua kwenda Uturuki aende Malawi. Of course hivi ni vijembe vya watani wa jadi, ni kawaida kuwepo katika mitandao ya kijamii, kuwepo katika asili ya Simba na Yanga. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Morondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Huyu ndo anayewapa jeuri, sio?
Huyu ndo jeuri, huyu hapa.
Tutawakata ngebe.
Sogea mbele, namba 6 hii hapa.
6.
Si namba 6 hiyo.
6 namba hiyo.
Sio huyu.
Kumekucha, kumekucha.
Mambo ya kutafuta wachezaji online bwana. Huyu namba 6 gani? Sio huyu, mrudishe ulipomtoa.
Watu tumepigwa.
Kwa hiyo tukamtafuta mwingine.
Sisi tumepambana tumuibe bana.
Nimteka airport huyu.
Tumtoe hapo.
Nimteka airport sio?
Ah, huyu sio namba 6.
Babu. Hamna biashara rudi kwenu babu.
Wanangu.
Twende tukatafuta mchezaji mwingine hapo.
Rudi kwenu, huna biashara babu.
Watu de Malawi.